Ningependa kushare na nyie recipe mbili ambazo zinaweza zikamsaidia sana mtu ambaye anapata matatizo ya kupata haja kubwa. Recipe ya kwanza sio kitu ambacho ni complicated wala ni kigumu, ni maji ya dafu tu. Unapojigundua kwamba una tatizo la kupata haja kubwa, hebu jaribu kutumia japo dafu moja kila siku. Ukitumia dafu moja kila siku kwa muda wa siku 2 au 3, unaweza ukagundua kwamba sasa suala la kutopata haja kubwa limetatulika na unapata haja kubwa kama inavyotakiwa. Hiyo ni recipe ya kwanza. Recipe ya pili ni matumizi ya juisi nzito au smoothie inayotengenezwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kiazi sukari, yani beetroots. Kitu cha pili ni karoti na kitu cha tatu ni maji. Sasa unafanyaje? Unachukua beetroot yako, unaisafisha vizuri, unaimenya, unakata vipande vidogo vidogo ujazo wa kikombe cha chai. Baada ya hapo unachukua karoti yako, unaimenya vizuri, baada ya kuisafisha, unakata pia vipande vidogo vidogo, unapata ujazo wa kikombe cha chai. Baada ya hapo hivi vitu viwili vinaingia kwenye mashine ya blender. Unawasha mashine, unaongeza maji kidogo kidogo mpaka mashine hiyo inaweza kutembea vizuri bila kukwama, na unasaga mpaka upate ile smoothie ambayo ni nzito. Baada ya kuipata hii, unaweza ukaongeza kijiko kimoja cha maziwa ya unga aina ya Nido, au ukaongeza kijiko kimoja cha nazi ya unga. Una blend tena kidogo ili ule unga wa nazi au yale maziwa ya Nido yachanganyike na ile smoothie yako vizuri. Then baada ya hapo unamimina kwenye glasi na unakunywa. Ukipata glasi ya namna hii moja au mbili kwa siku, baada ya siku chache utagundua kwamba yale matatizo ya mkakamo wa njia yako ya haja kubwa yametatulika na unapata haja kubwa vizuri kama inavyotakiwa. Lakini hii recipe ya pili pia ina faida nyingine nyingi. Moja ya faida ni kutibu vidonda vya tumbo vinavyotokana na utumbo kuungua kutokana na nini? Na tindikali. Kama mwili wako umejaa tindikali nyingi, chakula kinachosagwa tumboni kinaondoka tumboni kuingia kwenye utumbo mdogo, of course kikiwa na tindikali nyingi pia. Sasa baada ya kiasi cha mita 1 ya kupita pale, kunakuwa na connection ya mfereji unaotoka kwenye ini ambao unatakiwa uzimue ile tindikali kwa kuimwagia nyongo. Nyongo huwa ni kizimuaji cha tindikali. Sasa baada ya pale kile chakula ambacho kitaalamu wanaita chyme kitapita kwenye sehemu iliyobaki ya utumbo bila matatizo na bila kuleta athari yoyote. Lakini kama mwili wako umejaa tindikali nyingi sana, hata yale majimaji yanayotoka kwenye ini ambayo yanatakiwa awe na sifa ya nyongo pia yanabadilika na kuwa na sifa ya tindikali. Sasa nini kinatokea? Kinachotokea ni kwamba ile chyme ambayo imetoka kwenye mfuko wa tumbo inafika pale kwenye ile connection inayotoka kwenye ini. Sasa badala ya kumwagiwa nyongo ili izimuliwe, inaongezewa tindikali tena. Sasa katika safari yake huko mbele inapita na tindikali na inaanza kuunguza tishu za utumbo. Hatimaye mtu anapata vidonda katika tishu za utumbo, lakini hivi ni vidonda ambavyo vinatokana na acid na kitaalamu vinaitwa acid burn. Sasa hizi vidonda vya aina hii huwezi kuvitibu kwa kiti ya pylori wala kwa dawa zingine za vidonda vya tumbo ambavyo zinalenga kuua wale bakteria wanaosababisha vidonda vya tumbo vya kawaida. Lakini hii recipe niliyoitaja ina uwezo mkubwa sana wa kuzimua tindikali ndani ya mwili, na kwa sababu hiyo basi matumizi ya hii recipe mara kwa mara yataondoa ile hali ya utindikali wa mwili wako, lakini pia Itakusaidia kuvitibu vile vidonda ambavyo vimejitokeza kwenye utumbo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba tu kwamba pale ambapo uwezekano upo tusipuuze, tutumie hii recipe itusaidie katika kutatua matatizo yetu haya ya kupata haja, lakini pia katika kutatua matatizo yanayosababishwa na tindikali mwilini kama hayo niliyoyataja ya hivyo vidonda vya tumbo vinavyotokana na utumbo kuungua. Lakini mwili ukijaa tindikali, of course kuna magonjwa mengi mengine yanazalishwa ndani ya mwili, ikiwa ni pamoja na magonjwa yanayotokana na udhaifu wa mifupa. Haya pia yatatibiwa kikamilifu kabisa na hii recipe, kwa sababu tindikali ikiondoka ndani ya mwili, yale madhaifu kwenye mifupa yanayotokana na calcium kuondoka kwenye mifupa ili ije kusaidia zoezi la kuzimua tindikali ndani ya mwili yatakuwa yameondoka na utakuwa mifupa yako inabaki ni imara kama ambavyo imelengwa. Kwa leo niishie hapa. Kama mtu anaweza kuwa na swali lolote anaweza akauliza kupitia namba 0754281131 au 0655281131. Namba hizi pia zinapatikana kwenye WhatsApp. Kwaheri.